Kwa hiyo watu hawaruhusiwi kuja kumuona mtoto kwa sababu Tafu huko hospitali, si ndio?
Nimekwambia mtoe.
Wewe sikiliza, unitishi chochote, unitishi chochote.
Nakutisha.
Kama vipi fresh unasemaje?
Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Unasemaje?
Hebu ngojeni jamani.
Nadhani umeshajua kilichonileta kwako.
Jamani, shughuli kwanza bado imekatishwa pale, mwenyewe umeona eh? Haya, umekuja kudai hela, shughuli bado haijaisha, na kugeaje?
Hivi mama, kwani wewe tulipangaje kwamba nikimaliza kazi na kuja kuchukua hela yangu iliyobaki 100,000?
Sawa, ndio shughuli imeisha, sijaisha. Ila sikiliza, mume wangu kaenda kuongea na mwenyekiti, ataporudi nitamuelezea, tutajua tutafanyaje. Naomba na ukija uje na CD yangu mkononi, nakupa hela yako, unanipa CD yangu, mambo yameisha.
Naona we mama umeshaanza kuniletea ugaigai. We mtu tumeelewana kwamba baada ya shughuli mimi nakuja kuchukua hela yangu. Sasa hivi mara unaniletea mambo ya mme wangu wapi na wapi. Sasa we mama, mimi nasema hivi, mimi naenda kumaliza kazi yako. Nikija hapa na kazi yako na picha zako, mimi naomba nataka hela yangu niikute hapa.
Sawa, utaikuta.
Na wako niletee ugaigai.
Mjumbe, mimi nipo tayari kutoa ushirikiano kwa polisi ili wale vijana wakamatwe, maana najua mpaka maskani kwao wanapopatikana. Haiwezekani wakambaka rafiki yetu afu mimi nikalinyamazia ili swala.
Kwa hiyo wewe unachokisema kipo serious, yani very good.
Nipo serious na nina uhakika nalo.
Sawa sawa. Sasa mimi nikiwepo mjumbe aka Malundo, yani ndio mtaa wa hapa, wananijua kote. Kwa hiyo hiyo itakuwa mabinti kama nyinyi kutupa ushirikiano sisi serikalini inakuwa ni jambo la serious, la maana. Sawa? Kwa hiyo mimi napenda sana. Kwa hiyo tutatoka mguu wako mguu wangu, tutakwenda kwa mwenyekiti. Tukifika kwa mwenyekiti tunaenda kumwambia kabisa long shot. Long shot manake twende tukawakamate hao unawajua wewe, sawa? Tunaenda wewe na mimi na migambo, sungusungu, askari wa jamii, polisi, na tunachukua mpaka TANESCO wakatusaidie. Tunaweza tukaondoka.
Sawa mjumbe, haina shida, twende huko.
Basi haina shida, tunaweza tukaenda huko.
Aya, sawa.
Fanya hivyo. Sawa, sijui unanielewa?
Vipi Tafu? Naona sasa hivi uko busy na mambo yako, uko busy na wanawake zako, mpaka unashindwa kumwangalia mtoto, mpaka inafikia hatua mtoto wangu anabakwa, si ndio?
Sikiliza wewe. Usiniletee habari za wivu wako hapa. Hapa mimi sikuja kwa ajili ya kwa mapenzi mapenzi, unajua mimi nimekuja kwa ajili ya mtoto, kumwangalia mtoto amepata tatizo, wewe unaniletea habari za mapenzi. Kama unanipenda sema. Ila mimi sitaki uniletea habari za kijinga jinga unazoziongea hapa, sio.
Sio kwamba nakulaumu Tafu, mimi nakwambia ukweli. Uko busy na wanawake zako unashindwa kumwangalia mtoto. Sijui unanielewa? Sasa naomba nikwambie kitu hiki kimoja. Kama malezi ya mtoto wangu yamekushinda Tafu, naomba nikalee mwenyewe. Sitaki.
Ina maana unamwambia Tafu au unaniambia mimi? Nakuuliza we mama, unamwambia Tafu? Tafu ndo anamlea mtoto? Toka mchanga mtoto wako niko nayo mimi mpaka leo kawa mtu mzima wa kubakwa. Leo unasema akupe mtoto kwa mlee, umlee nini pale alipo? Anatwanga, anapika, anafua, anaosha vyombo na mabwana ndo hao wamembaka. Wewe unalea nini katika kubakwa mtoto wako? Au unataka aje kwako wakwe zako waje wakuletee sukari, chumvi, si ndio? Sasa tabia ya kunambia malezi siwezi, sipendi. Matusi ya kunitukana kilejareja, mimi sio mtoto wenu. Nyinyi wote ni watoto kwangu, sio wa kuniambia namna hiyo. Ina maana sisi tumependa mtoto abakwe? Wewe unasema mlikuwa wapi? Ina maana mimi ningekuwa namtia mgongoni saa zote natembea naye ili toto lako kubwa zima eh. Toto lako lenyewe halisikii tena, jeuri hata naona amelisi kwenu.
Baby, asante kwa kuja, kwa sababu umenipa vitu ambavyo nilikuwa nimeshavimisi.
Na ushukuru mume wangu hayupo. Angekuwepo hata singekuwa hapa.
Si unajua paka akitoka paji utawala.
Umeanza maneno yako.
Sio maneno yangu. Unajua mimi kama kapanya kadogo dogo hivi.
Kwa hiyo navizia muda ambao binadamu akiwa amelala napitia kiporo.
Wewe unajiona mjanja mwenyewe.
Sio mjanja. Penzi lako ndio linanichanganya sana.
Mwanzo na matatizo kavurugwa, mwanae kabakwa, na ndio maana hajakuwepo nyumbani.
Sawa, lakini mimi napenda inatokea kila siku hivi hivi.
Sio vizuri bwana. Dua gani hizo?
Sio dua mbaya. Kwangu mimi ni dua nzuri. Kwa sababu kuna vitu navipata vya tofauti.
Nimemkataza ile ngoma, mimi sitaki, na sio leo, kila siku. Na mtoto wako hapo atakapotoka hospitali umuulize kwamba simziwii mimi, lakini alienda kwa lazima. Hayo ndio aliyotaka yakampate kule. Sasa hivi unasema unamtaka mtoto, si hatujui kulea. Wewe unanifundisha kulea mimi? Mama tafadhali, sipendi matusi. Matusi ya rejareja sipendi. Mama samahani. Tena samahani sana, tafadhali sipendi mimi. Tafu mwambie mwanamke wako. Mimi tabia zenu hizi za kijingajinga hizi za kunitukana mimi sipendi. Oho.
Hapana mama. Ila hujui tu ni jinsi gani ninavyojisikia. Kitu alichofanyiwa mtoto wangu ni kikubwa. Mama, hata ungekuwa ni wewe. Ni kwa sababu tu huenda mmemwachia kwenda kwenye shughuli hata ambazo hazimuhusu.
Kwa hiyo sisi haituumi. Wewe inaumwa mtoto wangu alichofanyia. Sisi haituumi na sisi ndio tupata tabu kumlea. Sembuse wewe ulikuwa unakaa tu na starehe zako huko. Mama tafadhali mama. Hayo maneno ya mwanzo na mwisho tafadhali mama. Oho. Wewe unanitafuta mama, kama unanitafuta utanipata kwa huyu mtoto.
Mama, mama. Kumbuka Tafu ndiye aliyeng'ang'ania kukaa na mtoto. Sio kwamba mimi nilikuja tu nikamtelekeza kwenu. Hapana mama. Angalia sasa hivi mwanangu matatizo yanayoenda kumkuta. Mama naongea naumia. Najua unajua kama mwanamke, najua mama.
Kwa hiyo wewe yule binti mkubwa na ukubwa wake yule, mimi nishindwe kwenda kufanya kazi zangu, nikae na mlinda yeye kila wakati. Ili swala lilivyotokea usifikiri kama sisi tumepanga limtokee yeye au sisi tuliwaambia watu nendeni mkamchukue mtoto mumbake. Wewe unashindwa kufanya shughuli zako zinakushinda, unakaa unaingiza vitu ambavyo haviwezekani.
Wewe ni nani? Na kwa unaingia ndani bila hodi? Maplani, huyu ni nani?
He, unataka kunijua? Mimi ndo Zuu, mpenzi wake Maplani.
Wewe sio demu wangu bwana.
Kwa hiyo ni chizi kuingia ndani kurupu kurupu.
Mimi simjui.
Maplani, wewe kutembea na mtoto mdogo kama hivi?
Hii we dada, shindwa hapo hapo. Mimi sio mtoto, maana huyo Maplani namudu vizuri tu. Upo? Sasa sikia we mdada, nakupa dakika 3 utoke ndani kwa mpenzi wangu, sawa?
Dakika 3 unipe mtu mdogo kama wewe? Bado hujanitoa.
Sikia we mdada, nakujua vizuri. We ni Sanula, mke wa Tafu. Kwa hiyo kama hutaki hizi taarifa zifike kwa mme wako, nakuomba toka kwa mpenzi wangu.
Sawa. Naondoka, lakini haijaishia hapa. Na wewe.
Lakini
Chana mimi.
Wewe unaenda wapi?
Lakini sisubi.
Sikiza, hebu heshimu. Sisi hatujaja hapa kugombana na wewe. Sisi tumekuja hapa kutatua swala la mtoto. Tuangalie anaendelea vipi ili tuweze kukimu na tuweze kuondoka naye. Usije hapa kwa tuletea habari unasema kwamba sasa sikiliza, mimi nikwambie kitu. Mtoto humchukui na aendi kokote. Na kama umeshindwa kutakata mtoni, huwezi kutakata bafuni hata siku moja.
Sijaja hapa kwa ajili ya kufedheshana wala kutukanana. Ninachokisema, naomba mtoto wangu Tafu. Nataka mtoto wangu.
Wewe una lolote bwana, hebu na wewe Tafu tunakorogana. Una lolote wewe, hamna kusema malezi gani. Wewe ni kashfa na matusi kunitukana mimi. Ndio hicho useme, lakini sio malezi gani? Wewe una malezi wewe unajua kulea wewe. Au mdomo tu wewe unauchongoa mbele yangu. Kwa hiyo mimi kosa langu kukaa na mtoto wako mpaka anajitambua, hilo ni mikosa eh.
Mtoto mwenyewe hakutaki kwanza, hana mpango kabisa na kuja kule kwenu. Ovyo kula kwenye shida amri, afu mimi nimlete mtoto wangu aje kuteseka.
Si nitakuwa pimbi. Wewe chukua time bana, hebu tumsubiri mtoto asituondoke naye.
Shoga yangu vipi, shughuli ndio imeishia hapa, tunaendelea?
Yaani udugu wangu mpaka sasa hivi sielewi kinachoendelea.
Usiniambie.
Ninachokiona na ninachokiwaza shoga yangu hapa sasa hivi, niliowatunza wanirudishie mtunzo wangu. Upo shoga yangu?
Nakusikiliza udugu wangu.
Yaani hapa nimeamua nyumba by nyumba, kila niliyemtunza anirudishie cha kwangu, maana ona mambo hapa ishaka hapa, sielewi. Upo nyonyo? Na wewe shoga yangu lazima unirudishie.
Nipo udugu wangu. Kwa hayo udugu wangu.
Ndugu yangu lazima unirudishie. Nilokutoa shoga yangu unanirudishia. Si nilishakutunza?
Sasa mimi na wewe tunagombanaga.
Tugombani.
Yaani hapa yenyewe leo nilikuwa nimekuja ndio maana nimekuja kukuuliza kama jambo linaendelea au vipi. Kuna mzigo wangu hapa unaingia kama si jioni. Kesho asubuhi mzigo unaingia. Mimi mbona na tugombani? Wala hata usijali.
Shoga yangu, napo siwachi yote. Maana ndugu yangu nilikuwa najitolea hatari. Kila sare ikipita ninayo. Kila ninachokivaa shoga yangu sasa hivi sare.
Ndio.
Sijawahi kwenda hata Kariakoo kukata kijola changu mwenyewe. Upo nyonyo?
Nakwambiaje? Watu wameona ule ugomvi, wametafutia sababu kuondoka na mitunzo ya watu.
Nyonyo. Ndio, akaona bora afadhali. Si ndio?
Sikiliza. Nipo jeshi la mtu mmoja, mtu mwenye mwili wangu.
Ndio.
Yaani mtu akisumbua, mtunzo hajaleta kwa wakati, nakuja nginja nginja, si mmoja tu.
Ndio.
Oya uko wapi? Si mmoja tu nimefika.
Sawa shoga.
Ugomvi na uvaa kwa mikono miwili dada, mitunzo utapata. Ay, amani mimi napenda ugomvi.
Umeona shoga yangu eh? Kama nakuona vile shoga yangu. Na kwanza sinirudishie hiyo vipi? Wakati nawapa mtunzo wangu kwa waoni.
Unawatunza wewe ujala, wewe hujafanya yako. Kwani wewe una njaa? Wewe una shida? Unaenda kuwatunza?
Nakuaminia shoga yangu. Mbona tutapitia na atanilipa.
Wala hawatakulipa wewe.
Yaani kama nilivyo hapa ndo ataporudisha upo.
Basi shoga yangu usijali, ulipo nipo.
Wadogo, mshikaji ameshatuma message. Mbona uko hivyo vipi?
Unafahamu kwa ni kakaangu.
Yeah.
Na pia tupo wawili tu.
Ndio, tupo wawili. Vipi?
Hizi taarifa zinazosambaa mtaani na zinaendelea kusambaa bado.
Taarifa gani? Mimi mbona sijui taarifa yoyote.
Inasemekana umefumaniwa na mke wa mtu. Na pia una tabia za kutembea na wanafunzi. Huoni kama hiyo ni hatari kubwa kwako? Unajua kosa la kutembea na mwanafunzi inaweza kukupelekea kufungwa kifungo cha maisha. Hivyo utakuwa umeharibu future yako yote ya maisha yako.
Sikiliza mdogo wangu. Hii imejitokeza tu na haiwezi kujirudia. Na wamenikuta tu bahati mbaya, ila katika anga zangu wasingenikuta. Kwa hiyo mimi naomba hili swala tuachane nalo tu, kwa sababu mimi najua jinsi gani naweza kuhandle haya masuala ya wanawake.
Inakupaswa uwe makini sana. Na pia mbona wanawake wa mtaani wapo wengi sana? Kwa nini unang'ang'ania wake za watu pamoja na wanafunzi? Hiyo ni hatari moja kubwa sana kwako. Hapo umefumaniwa na mwanafunzi na pia naye ni mpenzi wako pia. Sasa wewe mwanamke, mume wake siku akikukuta, unahisi atakufanya nini? Inakubidi tu achane na hiyo tabia. Wanawake wapo wengi sana mtaani. Hivyo tafuta mwanamke mwingine ambaye sio mke wa mtu na ambaye sio mwanafunzi pia.
Nimeshakwambia haya masuala ya wanawake, hebu tuachane nayo. Cha kufanya hapa, Udo kashatuma namba na ile message imeshamfikia mshikaji, kwa hiyo tukachukue mzigo. Sio, unielewa?
Sawa? Haina shida kama umenielewa.
Poa.
Hakuna kukaa, unakaa. Hebu toka bana.
Ah, usinishike vipi wewe? Unanishika nini?
Nakushika, umefuata nini hapa?
Sijakufuata wewe. Sawa eh?
Sasa umefuata nani?
Sijakufuata wewe. Nimemfuata Zai. Au wewe ni Zai?
Wewe umefuata nini hapa?
Nimemfuata Zai.
Sasa Zai basi ondokeni na Zai, tokeni, toka.
Kwani Tafu una shida gani?
Shida gani? Wewe unataka na shida gani?
Una matatizo gani?
Huyu amekuja kwa niaba yangu mimi kuja kumuona mtoto wangu.
Mtoto wake mtoto wangu.
Mtoto ni wa kwako lakini pia ni wa kwangu.
Sasa kama kwako yeye amefuata nini?
Kwa hiyo watu hawaruhusiwi kuja kumuona mtoto kwa sababu Tafu huko hospitali, si ndio?
Nimekwambia mtoe. Oe, nimekwambia
Wewe sikiliza, unitishi
Jamani.
mtoe.
chochote, unitishi chochote.
Nakutisha, nakutisha.
Jamani.
Kama vile fresh unasemaje? Wewe unasemaje?
Unasemaje? Unasemaje?
Hebu ngojeni
Wewe vipi wewe?
Hebu tulia, tulia kwanza.
jamani.
Unamwona kila mtu mnyonge nini?
Hebu sikilizeni. Hapo kwanza ni hospitali. Baba, hebu tuliza na.
Mimi sijakufuata wewe. Hebu mama mwambie mwanao. Mimi sijamfuata yeye.
Sikiliza mwanangu, mimi nawatulizeni kwa heshima na taazima, usiniambie mwambie mwanao. Wewe nani unayenifundisha kumwambia mwanangu? Wewe nani? Mimi mbona sikutambui wewe mtoto? Wewe kisina shari kiganga cha chawi ndio uliofitinisha haya mambo. Samahani, sipendi. Tafu, Tafu mwanangu, hapa ni hospitali. Sasa ugomvi wa nini? Kwani wewe huyu mwanamke bado unamtaka eh?
Mimi simpendi mama.
Sasa kama umpendi, ugomvi wa nini?
Ah, sasa mtoto wa kwangu mimi mama huyu amefuata nini hapo hospitali?
Sawa, sasa tulia. Unajua huyu kwa nini kaja? Huyu mwanamke wako sio mtu mzuri, huyu kibili fitina huyu. Huyu mwanamke wako hasadi huyu, pamoja na huyu baba mchimvi ya duarao huyu. Wewe mama, wewe kwa nini unatuletea matatizo sisi? Huyu mtoto wa kwetu sio wa bwana wako. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanitukana, ulikuwa na nia na bwana wako naye aje anitukane. Sasa huyu mtoto hamna kumuona huyu bwana. Namchukua mjukuu wangu naondoka naye. Sitaki matatizo. Alafu hapa tupo hospitali. Kwa nini nyie hamna heshima lakini? Nyie hamjalelewa na wazazi jamani. Mbona adabu zenu fupi sana nyie? Eh?
Kwa hiyo mama, majirani hawaruhusiwi kuja kumuona mtoto kwa sababu.
Mama tafadhali. Tafadhali sana usiniambie majirani. Mimi najua vizuri sana wewe na huyu. Na kwa nini uliachana na huyu?
Kwa hiyo mama, hapa shida ni nini? Eh? Shida ni baba huyu kuja kumuona mtoto wangu au shida ni nini?
Hivyo wewe una akili? Wewe kwa hiyo hiyo akili eh?
Eh? Familia nzima mnakuwa mna wivu, si ndio? Eh?
Ndiyo hatutaki sasa. Huyu ndo fitina, huyu ndo chambo, huyu ndo mwanzo. Hatutaki sasa hapa kuja kumuona mtoto wetu. Kwa nini tusiseme?
Sikiliza Zai. Sawa? Wewe usijali, wewe kutoka hapo utanipigia simu. Sawa?
Haina shida.
Alafu mama, sawa? Kwa heshima yako mimi naondoka. Lakini mwambie mwanao sitaki kunikurumia, mimi sio mtoto mdogo.
Nenda zako na wewe bwana.
Najua ninachokifanya.
Nenda. Hujikijui. Ungekuwa unakijua usingekuja hapa.
Zai. Zai. Ukirudi utaniambia. Sawa?
Oh, sijali. Pole.
Usijali.
Wewe ukijui unachokifanya, ungekuwa unakijua usingekuja. Dume zima una haya wewe. Lione kwanza. Mimi nakijua anachofanya. Wewe ungekuwa unakijua ungekuja hapa kwa hospitali, unajua wote tupo.
Ungeacha tu nikamfumua hapa.
Mimi sitaki bwana, matatizo sitaki, ndio maana nimekuzuia mwanangu yaishe.
Ushazoea ugomvi na kila mtu na ndio maana hata sasa hivi hatuko pamoja. Kila kitu tu utumia akili ni kugombana tu. Haya, gombana na ukitaka gombana na maisha yako. Umeacha kwenda kugombana na walombaka mwanao, unataka kugombana na watu ambao hawahusiki kwenye matatizo yako. Sijui upoje.
Tafu, haya ndio ulikuwa ukiyataka. Huyu mwanamke nyoka hawezi kumleta hawala yake hapa. Leo anamtaka mtoto. Huyu mtoto akamfanyia dangulo huko nyumbani kwake na huyo bwana wake aliyokuja.
Kwa hiyo kila anayekuja hapa ni mtu wangu mimi. Kila anayekuja hapa atakuja kwa sababu ana mahusiano na mimi. Eh? Mbona mnakuwa hamtumii akili? Ah.
Umeona?
Na nini hapa?
Na huyu bora ulivyomwacha. Huyu sio mwanamke, huyu nyoka, muuaji.
Shetani tu.